Watu wengi walikuwa wananiuliza Prophet, corona ina nguvu kuliko Yesu. Kwanza nitoe pongezi kwa Rais John Pombe Magufuli kwa sababu amesema hawezi kufunga makanisa kwa sababu anaamini Yesu ni mkubwa kuliko coronavirus. Ameamini kanisa ni mwili wa Kristo, kwamba ni corona haiwezi kuathiri kanisa. Hilo ni la kwanza, napenda kumpongeza, ni rais ambaye ana moyo wa kitofauti. Lakini pia lazima tuombe juu ya corona kwa sababu kuna mtu hadi sasa hivi anajiuliza corona imetokana na shetani au imeletwa na Mungu. Kwa nini manabii wamekaa kimya? Kwa nini hawakuprofesai wengine? Wengine wameprofesai, wengine tuliongea before kwamba kuna janga linakuja. Kama ukiangalia YouTube yangu ya Prophet Daniel Shillah, kama umewahi kusubscribe kwenye hii YouTube, utaona nilishaongea kuhusu coronavirus. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukiongea sasa hivi ni kwamba wakati ule Musa anajitahidi kuwatoa wana wa Israeli kuelekea nchi ya ahadi, alikuwa anakutana na vikwazo vingi sana. Lakini katika vile vikwazo, kwa lugha ya Kiingereza tunasema 10 plagues, mapigo 10 tunasema, ambapo Mungu ili awatoe wana wa Israeli mikononi mwa Farao aliachia pigo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, nane, la tisa hadi la 10. Lakini pigo ambalo lilimfanya Farao awaachie wana wa Israeli tunaona ni lile pigo la 10 ambapo aliamua kuchukua mzaliwa wa kwanza katika kila nyumba. Nikiwa hapa porini Ifakara kabisa, niliamua kufanya maombi kwa sababu kuna watu hadi sasa hivi wanaamini kwamba coronavirus imeletwa na Mungu kuadabisha ulimwengu, kwa sababu haijapiga Mkristo peke yake, imepiga Mkristo, imepiga Muislamu, imepiga wenye vyeo, imepiga maskini, imepiga matajiri, imeweka adabu, imewafanya watu wajue kwamba Mungu ndiye yuko juu ya kila kitu. Sio tajiri anaweza kauma corona na akafa, lakini pia maskini, uwe na pesa uwe hauna pesa, lazima uume coronavirus. Kwa maana nyingine, kitu ambacho nataka kukiongea hapa ni kitu kimoja tu. Katika yale mapigo 10, Mungu pia aliweka pigo la kuchukua wazaliwa wa kwanza waliokuwa wako wamesurvive, bado walikuwa ni watu wa maombi, kwa sababu Musa aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba aliwaambia kwamba kila mtu kwenye nyumba yake aweke damu ya mwana kondoo. Biblia ukisoma vizuri, ilibidi mtu achinje damu ya mwana kondoo, ile damu anakuja kupaka katika kingo, ili malaika akija duniani akiwa anataka kuchukua hao wazaliwa wa kwanza kwenye kila nyumba, akigundua hii nyumba ina damu ya mwanakondoo, akiona ile alama, anailuka ile nyumba, anaenda nyumba nyingine. Kwa maana nyingine, wale watu wa Farao hawakujua hiyo style, kwa sababu Musa aliwaambia walengwa wana wa Israeli. Kwa maana nyingine, nini nakufundisha hapa? Nachokufundisha mahali hapa ni kwamba hata Mungu anapoamua kupiga dunia, lazima atoe taarifa kwa watu wake. Lazima amwambie Nuhu, tengeneza safina ili awaokoe watu walio wa kwake. Mungu hawezi kuleta coronavirus ikakupiga wewe ambaye una subscribe kwa Prophet Daniel Shillah, ikapiga na yule, ikapiga Mtanzania yule. No, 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 no. Lazima maombi yafanyike regardless corona imeletwa na shetani, kuna watu wanasema na Mungu. Kuna muda Mungu anaruhusu hata mabaya yaje kwa watu wake. Tunaangalia katika kitabu cha Ayubu, tunaona Ayubu ilifikia stage Mungu alimruhusu shetani. Shetani aliomba ruhusa, naomba niruhusu ili nimjaribu huyu. Unamuona mtoto wako wewe. Kwa hiyo hata kama limeletwa na shetani, definitely Mungu ana uwezo wa kumruhusu shetani. Corona imeweka adabu kwenye dunia. Unaweza kutazama mapadri wengi wamekufa Italy. Kwa maana nyingine hata kwenye ndani ya kanisa imekula watu. Mashehe wengi wamekufa Maka. Ukisimama sasa hivi ukasema maprofeti wote ni waongo, wewe ni chizi. Tena akili yako kwanza ukapima coronavirus pia. Unaweza kuwa na corona. Biblical, kibibilia kabisa. Mungu anaweza kaachia mapigo na nabii yuko pale pale, hawezi kuwakinga watu zaidi ya kuruhusu maombi, kuruhusu protection. Nataka sasa hivi nifanye maombi ya preservation. Nataka sasa hivi nifanye maombi ya protection. Kwa Kifaransa wanasema protege nous du mal. Mungu alinde, akulinde na magonjwa. Na kuombea katika jina la Yesu sasa hivi. Wewe unaitazama kupitia YouTube yangu, wewe unayemwamini Prophet Shillah. Nafanya maombi haya, Mungu ameniongoza nije kufanya maombi kwa ajili ya taifa TANZANIA, rais, viongozi na watu wote. Mungu akatulinde na coronavirus. In the name of Jesus. Naombea viongozi, namwombea Rais John Pombe Magufuli kwa moyo aliokuwa nao wa kuliamini kanisa la Mungu, wa kuamini dini kwamba ndio sehemu yenye protection.
Angeweza kufunga makanisa, lakini ameamini dini ina protection ya kweli, ina uponyaji wa kweli. Ile aibu naomba isituangukie sisi watumishi. E Yesu, ingilia kati. Wewe unayeamini, weka mkono wako sasa hivi kwenye screen, omba pamoja na mimi. Tunakemea hili pepo la coronavirus, huu ugonjwa wa coronavirus, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu nafunika taifa la TANZANIA kwa damu ya Yesu, na kufunika wanaitazama kwa damu ya Yesu. Nafunika biashara yako haitakufa. Nimeongozwa na Mungu, naona watu watasheki sana kiuchumi, na kuombea uchumi wako usitikisike katika jina la Yesu. Naona machozi ya watu wengi, sio tu katika coronavirus. Naona mipangilio ya biashara itaharibika. Mungu akalinde taifa hili, akakulinda wewe unaitazama. In the name of Jesus. Nimekuambia kitu kimoja. Kuna mtu sasa hivi anaweza sijiconnect na maombi yake akijiamini kwamba corona ipo tu. Nimekuambia hadi kibibilia mabalaa yakija, kuna baadhi ya watu Mungu anawatenga pembeni ambao wanawasikiliza maprofeti, wanasikiliza viongozi wa dini. Mungu alipoleta gharika alimwambia Nuhu apige preaching. Mungu alipokuwa anataka kupiga watoto wazaliwa wa kwanza, alimwambia Musa awaambie weke damu ya mwana kondoo. Ilifika stage Musa alikuwa na uwezo wa kumshauri Mungu. Musa alisema, Bwana, waekee juu nyoka wa shaba, kila atamtazama nyoka wa shaba atapona. Kuna vitu vilikuwa vinatokea, prophet ndo anakuwa msaada peke yake. Kuna watu hadi sasa hivi bado wana imani na maprofeti. Mungu akubariki unatazama video hii na unaamini maprofeti, unaamini watumishi wa Mungu. Mungu akubariki Rais John Pombe Magufuli kwa kuamini kanisa la Mungu, kwa kuamini dini, kwa kuamini uponyaji wa kweli upo kwa Yesu Kristo. Nikiwa hapa Ifakara na ninajiandaa kurudi Dar es Salaam, ninaachilia neema ya kinabii ikatamalaki kwa kila mtu anayetazama video hii. Kila tatizo lilokuwa nalo, coronavirus ni jambo dogo sana. Na nadili na tatizo lako la uchumi, wewe ambaye mgumba hauna mtoto, ninakutamkia ukapokee mimba katika jina la Yesu. Yesu akarudishe mume aliyekukimbia wewe mama katika jina la Yesu. Mungu akalete ada ya watoto. Mungu akakupe kodi ya nyumba katika jina la Yesu. Mtaji ukawe sehemu ya maisha yako. Nyota ya biashara ikarudi kwako in the name of Jesus. Ninafungua uchumi wako, ninafungua afya yako. Mungu akakuponya HIV, akakuponya cancer. Unatazama video hii in the mighty name of Jesus. Coronavirus haitaweza katika jina la Yesu Kristo. You are heavy protected in the name of Jesus. I love you and you have nothing to do about that. Shalom.